Bwana bingwa kabisa Kisugu Mikoi, bwana tumekuona umewasili hapo, umekuja kwenye kituo cha Chakuama cha kulea watoto wenye mahitaji maalum. Kwanza tuambie bwana leo, manake kesho tunafahamu ni sikukuu, lakini leo umeamua kuja kuwashika mkono vijana. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ya kupongeza baadhi ya wadau ambao tumeshirikiana kwa namna moja au nyingine. Kuna namna ambavyo tunakuja kuona watoto yatima katika kituo hichi cha Koama. Lakini yote kwa yote unajua kwamba kesho ni sikukuu. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo tumekuja kuitoa kwa hao watoto. Lakini kimsingi ukiangalia kiimani, sadaka ni kinga. Lakini pia sadaka ni maombi kuelekea katika lile jambo ambalo unalolihitaji mbele yako. Kila mwana Simba aliyopo mbele yetu hivi sasa, dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua ubingwa. Na tunaamini wachezaji wetu kupata afya njema ndani ya uwanja. Wanapokuwa wanapokwenda kupambana, hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi maombi yetu na sadaka zetu ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu katika kile ambacho tunachokiendea. Leo hii waandishi mnajua, kila mmoja anajua tumebakiwa mechi 5, bado ubingwa uko wazi. Yoyote yule ambaye akichanga karata yake vizuri anaweza kuwa bingwa katika ligi ya NBC. Na ndio maana kwa kupitia sadaka hii ambayo leo tumekuja kukabidhi kwa vijana na dua hizi za vijana ambazo walituombea hususan karibu yetu ya Simba Sports, tunaamini tutakwenda kufanikiwa na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi.
Maanake hii baba mkwe kwa lugha rahisi kabisa kwamba ni kama kuiombea timu yako iweze kuchukua ubingwa, lakini kuwaombea watani zako wafanye vibaya,
Yes. Yes, ni maombi. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakupeni. Kuna lugha moja ya Kiarabu inasema wa mustajid wajada. Yaani kila mwenye jitihada ya kutafuta mwisho siku anafanyaje? Anapata. Kwa hiyo haya ni maombi. Na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na vijana na dua waliotuombea, maombi yetu yatakwenda kukubalika na yatakwenda kupokelewa. Yes.
ikiwemo ya Yanga kupoteza.
Yes, hilo ndio dua.
Maanake ili wewe ushinde ubingwa, maanake Yanga anatakiwa.
Hilo ndio dua kubwa bamkwe. Hilo ndio dua kubwa ambalo liko mbele yetu. Kila mwana Simba akilala akiamka, cha kwanza naomba dua Yanga watereze. Kwa sababu hili tupate sisi ubingwa, dhahiri shahiri lazima tuzungumze. Mpinzani wetu aliyekuwa mbele aweze kupoteza mechi ndio unafuu kwetu na sisi tuweze kupata mafanikio katika mechi zote za mbele. Kwa hiyo kila mwana Simba atasimama kwenye dua, kila mwenye Simba atasimama kwenye sala ili kuhakikisha kwamba maombi ya Simba yanakwenda kutimilia na Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Unaona hilo likitokea?
Yes. Natokea 100%.
Una ndio
Wala halina mashaka, halina mashaka katika hilo. Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC, Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup.
makombe matatu mnaweka kabatini kama mkifanikiwa.
Yes, mawili tena, moja tushachukua, bado mawili inshallah tutafanikiwa.
Ndio Bwana Mikoi Kisugu, miongoni mwa vitu ukiwa mnaelekea kwenye sikukuu, watu wanauliza bwana, jambo la kadi za wanachama bado linasuasua, manake mliambiwa miezi miwili nyuma lingekuwa tayari, lakini mpaka sasa hivi limekuwa kama kizungumkuti. Wewe ni mmoja ya wanachama tunaweza kusema wakongwe kabisa, ulikuwepo kwenye leja ile ya mwanzo. Vipi, unasemaje?
Niseme jambo moja tu. Kila mwana Simba sasa hivi focus yake ni kwenye ubingwa. Kila mwana Simba focus yake kwenye ubingwa. Lakini kwa sababu mmeniuliza waandishi, na lazimika lazima nijibu kwa namna moja au nyingine. Hili swali ukiachilia wewe kuniuliza, niseme Mwenyezi Mungu shahidi. Kila siku napokea simu zaidi ya 25 mpaka 30 kwa kila siku ya Mungu. Naulizwa na wanachama wa Simba kutoka mikoani sehemu mbalimbali. Naulizwa na wanachama wa Simba kutoka Geita, naulizwa na wanachama wa Simba kutoka Mbinga, naulizwa na wanachama wa Simba kutoka Lindi, naulizwa na wanachama wa Simba kutoka Mtwara, naulizwa na wanachama wa Simba kutoka Morogoro, naulizwa kutoka Iringa, naulizwa kutoka Mbeya, kila eneo naulizwa. Kwa sababu Simba ni taasisi. Mimi nauliza na mimi lazima niulize viongozi wa Simba. Na wao kwa sababu wamechukua dhamana ya kutuongoza wana Simba, wanalazimika lazima watoke hadharani kuja kujibu haya majibu ambayo Kisugu naulizwa na wao nawauliza. Kwa sababu wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba waliokuwa mikoani wanaamini maswali haya tukimuuliza Kisugu anaweza kutupatia ufumbuzi, kwa sababu yeye ana nafasi ya kuuliza nani? Management ya Simba. Waandishi mtakuwa mashahidi. Kwenye mkutano mkuu wa mwisho wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wetu Murtaza Mangungu alitoka hadharani na kuambia wana Simba mwezi wa 3, kama kumbukumbu itakasawa tarehe 21, alisema kadi za wanachama wa Simba zitoka. Lakini kuna taswira imejengeka vichwani mwa wana Simba, waliamini na wakaaminishwa kwamba kadi za wanachama wa Simba hazitoki kwa sababu mwekezaji wa Simba ni tatizo.
Lakini kwa sababu mwenyekiti wa klabu ya Simba ametoka hadharani, amezungumza kadi za Simba zitatoka, maana yake kwamba kwa mwekezaji hakuna nini? Hakuna tatizo. Sasa wao watueleze toka walivyotuambia kadi za wanachama wa Simba zitatoka mpaka leo kimya.
Baba wapo biza na mbio za ubingwa.
Tulia bamkwe, mbona kuna mashaka shehe? Chumvi ya mawe kama chumvi ya mawe, mimi chumvi ya unga. Utakavyokuja ndivyo nitakavyopokea. Ukija juu na kuclash, ukija chini tuna devela ngome na kwenda sawa. Wasikilizaji ndio watatoa pointi kati yangu mimi na wewe.
Ndio.
Simba tunaamini ni taasisi na tunaamini focus ya Simba kwenye ubingwa, lakini taasisi haiwezi kushughulika na jambo moja. Maana yake taasisi ukishughulika na jambo moja, kuna mambo mengine utafeli. Ubingwa tunauhitaji na kadi wanachama za Simba tunazihitaji kutoka, ili kuona namna vizazi vipya vinaingia kwenye Simba, nguvu moja inakwenda kwa nguvu zaidi, ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje, inakwenda kukamilika. Leo ukimya huu wa management ya Simba, kuna mengi wanatengeneza kwa wana Simba.
Yapi?
Wanauliza wai, kwa nini kila siku imekuwa story? Mzee wangu namuheshimu sana na anajua mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Clatous Magori. Mwenyekiti wangu anajua nidhamu yangu na heshima yangu kubwa kwake, mzee Murtaza Mangungu. Lakini katika hili wapaswa kukaa kimya, wanapaswa kutoka hadharani kuja kuwaeleza wana Simba namna gani wanaweza kupata kadi za Simba. Guys, leo nazungumza ni jambo ambalo unaweza kuliona dogo kimaongezi, lakini ni jambo ambalo mimi nafikiri lina maana sana kwenye klabu ya Simba. Na historia ndogo ni wape. Kuna muda tusiwabebeshe mzigo management, kuna muda sisi tubebe mzigo, kwa sababu moja ya watu waliosababisha kadi ya Simba isitoke ni wanachama wa Simba katika mkutano mkuu wa klabu Simba. Lakini Waswahili wanasema alopita sindwale tugange yajayo. Uongozi unapaswa utoke hadharani kueleza wanachama. Uongozi unapaswa kutoka hadharani kuwaeleza wana Simba. Na wale wana Simba kupitia vyombo vyenu waliokuwa wananituma wajue kwamba maombi yao nimeyabeba na nimewakilisha kwa viongozi wa Simba, na nyinyi waandishi wa habari mnakuwa mashahidi, mtakwenda kufanyaje? Kuwapelekea viongozi wa Simba ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Niwaambie tu waandishi wa habari, Simba bingwa.
Kisugu, mimi nataka kesho ni sikukuu ya Idi na kutajia watu watatu kutokana na performance zao ambazo zimenaniwa. Umwalike mmoja ule naye pilau, pilau la mbuzi au la bata, lolote ambalo utapika nyumbani kesho, mama atapika kesho. Hapo yupo Faisal Salum, yuko Allan Okello Starboy, yuko Clatous Chota Chama. Kwa performance yake aje ale pilau la mbuzi mmoja tu kutokana na performance yake.
Moja tu,
Yaani ndio mualike, yani performance yake ndio itomfanya wewe umpe mwaliko wa Idi kesho. Nani hapo unamtaja katika hao watatu?
Clatous Chota Chama. Na kwa nini nasema Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka? Swali hili sio mimi. Mimi naitwa Ali Mikoa almaarufu nani? Kisugu. Lakini kuna mtu anaitwa Ali Shaban Kamwe. Hata yeye mngemuuliza swali hili alikuwa ameshalijibu. Amesema top class players Clatous Chota. Mimi natafuta nini chengine? Alinijibu Ali Shaban, alinisaidia wajina wangu ule, Ali mwenzangu. Au kusema waandishi wa habari nilivyoongea na nyinyi. Na mwachaji top players class. Kwa hiyo namwalika Clatous Chota Chama. Kama mama watoto Salma Saidi Nyakazenga atanambia ongeza basi sibabaiki Faisal Salum Feitoto. Kama mama watoto Salma Saidi Nyakazenga akanambia leo biriani limekaa vizuri, wanahitajika njoo na wachezaji wazuri wawili, basi Clatous Chota Chama na Faisal Salum Feitoto
Nimepika jingi. Unamwadi hao. Wanatosha hao.
wanatosha.
Kuja kula pilau.
Na ikatokea nimeshawaalika wawili, nikasikia mlango unagongwa ngongo ngongo, na mtuma mwanangu Nasra mwangalie nani, kwa sababu kwangu kidirisha unafungua kwanza unaangalia. Akachungulia sijui akaniambia kuna mtu anaitwa Okello, nikamwambia funga mlango ongeza na koki. Nashukuru sana waandishi.